Nani awe pepo? Okay. Sorry.
Ni Bwana, huyo ni Bwana.
Imepangwa na Mungu ametusaidia wote tumeweza kuwepo katika eneo husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujafahamiana kabisa, lazima kwanza tufahamiane na baba yetu, si ndio? Baba yetu lazima ajue kama tuko hapa, sawa eh? And leo tuna maombi sana, ndio maana tumekupa maji mapema kabisa. So leo tuna maombi mengi. Kama ulikuwa hujajiandaa, jiandae. Unaposhindwa kuomba, ita tu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. If you fail to pray, you just call the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You just call the name of Jesus. Hapa hatujaja kwenye kitu kingine chochote. We just came to pray the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So we are here for that. And our God will be proud of us kama tutamwabudu na tutaliinua jina lake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sister, tutaimba wimbo mmoja. Wimbo ambao unanijia ni cha kutumaini sina. Hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikoba yote mlionayo yani iwekeni mbali. Tafadhali. Weka mbali kabisa mikoba. Weka nyuma huko. Hapo mbele yabaki maji. Utakuwa unaomba, unakunywa maji, tunaendelea. Naomba, unakunywa maji, unaendelea. Weka nyuma hapa, yani tusione mikoba. Daftari sasa sio muda wake, uweke nyuma hapa. Cha kutumaini sina. Tuchukue tenzi, simu zetu wote tufungue tenzi namba 15 kama hujui.
Kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutoka kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu, damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi
Yetu juu, alafu tumwambie hivyo Mungu. Endelea na huo wimbo. Endelea na huo wimbo. Endelea na huo wimbo. Nyanyua mikono yako juu. Hatuna kingine chochote. Yeye ndo mwamba wa kila kitu.
Ni salama kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu,
Yes. Na Mungu katikati yetu anajenga kanisa na amesema hilo kanisa ndio mwamba. So if I see you, I see a lot of people in you. Naona kanisa ndani yako. Sasa hivyo hivyo ulivyo, piga magoti taratibu taratibu, wote tumpigie Mungu magoti, alafu tunaendelea pale. Dada Rusi, tuendeleze pale kwake Yesu. Tuendelee, tuendelee.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, mama Yesu, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ita jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu, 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 wewe ni rafiki mwema Yesu. Damu yako
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuhitaji wewe, hitaji la kwenda
Maana Bwana Vyote duniani Jehova utusimamie, Jehova utuongoze, Jehova ushike watoto wako, mawazo yetu yanyamaze.
Kwa mia achilia mtu mmoja tayari ameisha fungua. Bwana Yesu asifiwe. Technique, hiyo ni technique. Lakini ule moyo wa kuomba, moyo wa utulivu, ukitaka kujua malaika wapi, ni ule moyo wa utulivu na kuelewana, ujue kabisa hapo hamna pepo. Sawa eh? Kuna vitu vingi sana leo tutajifunza ambavyo utagundua tukiwa huko mtaani tunapigwa kwa ajili ya vitu vidogo vidogo sana. Lakini hapa ulipokuja leo na umeimba kwake Yesu nasimama, ni ukiri wetu, hatuna Mungu mwingine, hakuna kitu kingine isipokuwa nani? Mungu yupo kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna watu wakati tunakuja walikuwa hawana nuru, lakini baada ya maombi kuna nuru kubwa sana.
Amen.
Naweza nikawaoneshea hata mfano. Nionyeshe mfano? Hapana. Lakini serious, serious, serious. Kwa mafundisho ya ajabu sana kwenye hii dunia, mojawapo ni kuamini majini hapo ila malaika hamna. Wewe sasa hivi unasema nimeona jini hapo. Unasema ah, mwanangu lilikuwaje? Lakini unasema nimeona malaika. Ah, utamuona wapi malaika? Umeona? So tumeshajazwa sana na kuaminishwa. Amerogwa yule. Lakini unasema ameponywa yule. Kwa nini hatusemi hivyo? Sisi tunabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. We are changing the world. Mungu ametupa hii nafasi kwako, kuna watu elfu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Alfonso alinipa hii idea. Mimi wakati namwambia bwana tunataka tuwe na group na nini, tuwe tunafanya hivi na hivi, nitaelezea baadaye, lakini hii nimewapa picha tu kwamba Mungu yupo anafanya kazi na watu and we have a lot of people, lakini wamepigwa giza. Na leo nuru ya Mungu inakwenda kuachiliwa. Cha kwanza picha tuliyoiona ni wewe kuanza kung'aa. Ule ugiza ule umeshaanza kufanya nini? Kuondoka. Watu wengi sana tunapigwa giza. Tukishapigwa giza, hamna chochote kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada yangu hapa anaitwa Poli. Ungekutana naye wapi? Hebu niambie ungekutana naye wapi? Niseme hata chauta baba au niache? Naacha tu. Lakini ungekutana naye wapi? Eh? Baba muda wote yuko na Mama Samia, yuko na nani? Eh? Wewe utakutana naye wapi? Lakini leo hii umepata chance ya kukutana naye. Umepata chance ya kukutana na Bulilo.
Kikatiwa umeme TANESCO unampigia moja kwa moja huyo hapo. Yesu asifiwe. So tuko ndani ya ratiba, tunamshukuru Mungu and sasa hivi
Mwanafamilia.
Miriam, muadi kwenye group na awe ana comment tafadhali, awe ana
Jina naitwa Alphonse Mtanda, mwanafamilia.
Haya, kwa kufuata cheo sasa. Maana mimi tunakuwa kama mwenyekiti. Lakini sawa, sio kanisema baadaye. Shamira ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na tumecheza naye tuseme huko Mbeya huko zamani. So utajitambulisha baadaye mwenyewe.
Amen.
Hatuwezi. Yaani umefika hapo umeshalikoroga. Tuendelee.
Amen.
Amen. Aaron ni mtoto wa dada Paulina. So ni kijana wetu, atafuata nyayo za kakatibu, atakuwa na kanisa.
Kwa hiyo katika na kanisa.
Sasa hii kanisa tayari. Kanisa ni hii. Mimi na wewe.
Amen.
Okay, Lisa kwa kweli mimi Lisa nimefurahi kumuona kwa sababu akaipimpu ile posta yetu ile pasta akatutumia. Si ndio wewe umeitengeneza? Mungu akubariki sana. Basi umeshalikoroga tayari, umeshaingia huko. Tutakuwa tunakutumia nyingi sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Asante sana. Amen.
Kote kote nimezunguka, kote kote nimetafuta, kote kote hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Nimezunguka kote kote nimetafuta. Huyo ni Bwana, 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 huyo ni Bwana,
Ona ujiza mabegani,
huyo ni Bwana, huyo Bwana, huyo ni Bwana.
Penda watoto wako. Ulijua hii siku, ulijua hii saa ya kwamba utainuliwa peke yako. Nasi Mungu wetu tunashuka chini kabisa, bali jina lako likainuliwe na uweza na mamlaka yako e Bwana vikainuke juu yetu. Ufalme wako saa hii uje e Jehova. Roho Mtakatifu asimame kama mwalimu, asimame kama kiongozi, asimame kama msaidizi. Na sisi watoto wako tuko tayari kusaidiwa, tuko tayari kufundishwa, lakini tuko tayari kuwa wafuasi e Bwana. Vinywa vyetu tunavifunga kwa damu ya Yesu Kristo, bali tunakifungua kinywa cha Roho Mtakatifu kikaanze kupitisha yale ya kwako Mungu uliye hai. Amen. Usikae. Chukua mikono weka hivi. Mungu wetu na Baba yetu, masikio haya tunayakabidhi mikononi mwako. Tunajua adui amecheza sana na masikio yetu kwa miaka mingi, lakini leo hii nguvu ya Roho Mtakatifu ianze kutenda kazi kwenye masikio yetu. Tunajua wana wa Israeli waliambiwa, andika picnic prayer day 1, tarehe ya leo iandike ili uwe unakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumpa moyo mtu ambaye atakuwa anafundisha hapa, huwa unaitikia amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza neno, nitatumia lugha ya kawaida kabisa ambayo nahitaji kama kijana utambue na ujue nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. So nitatumia lugha ya kawaida, wakati mwingine nitatumia maneno ya mtaani kabisa ili kubadilisha mindset yako. Bwana Yesu asifiwe. Okay.
So, kichwa cha somo kinasema kumjua Mungu na nguvu zake katika Kristo. Kumjua Mungu na nguvu zake katika Kristo. Kumjua Mungu na nguvu zake katika Kristo. Hili somo na uwezo wa kufundisha hata wiki, hata wiki mbili, hata wiki tatu, na bado nisimalize. Na bado nisimalize. Kumjua Mungu na nguvu zake katika Kristo. And topic ambayo tutajifunza ndani yake sasa, tunaita subtopic, inasema umuhimu wa nafasi. Umuhimu wa nafasi. Katika kumjua Mungu na nguvu zake katika Kristo, tutajifunza umuhimu wa nafasi. Umuhimu wa nafasi. So the Bible says mwana wa Mungu ana nafasi yake na umiliki wake. Mwana wa Mungu ana nafasi yake na umiliki wake. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alimpa mamlaka, lakini pia alimpa nafasi katika kutawala, kumiliki na kutiisha. Katika kutawala, kumiliki na kutiisha. Tukisema wapi? Tukisoma Mwanzo 1 inakupa hiyo nafasi. Inakupa hiyo nafasi. Mwanzo 1 mstari wa 28 inasema Adam na Eva walipewa nafasi katika bustani ya Edeni. Adam na Eva walipewa nafasi katika bustani ya Edeni. Sasa tunasema nafasi hiyo iliwapa nini? Nafasi waliokuwa nayo iliwapa ulinzi, iliwapa utajiri, iliwapa vazi, iliwapa afya, iliwapa uzima, iliwapa heshima. So wakiwa katika ile bustani ya Edeni, namshukuru Mungu leo tumefanyia kwenye bustani ambayo tunaona kabisa, kwa sababu ukiota ndoto unaona maji, unaona majani mabichi, ujue kabisa kuna sehemu nzuri unayoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi hatukujua kama tutakuta hata kuna maji yanapita hapo, hatukujua kama tutaona mimea hivi, hatukujua kama tutaona ukijani huu. Ni ishara ya kwamba tunakoenda ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. So ulinzi, tunaona kwenye bustani ya Edeni walipewa ulinzi, walipewa utajiri kwa sababu walisema mkamiliki, akawabariki. So ule mstari express everything pale. So wakapewa afya, wakapewa uzima. So hizi ni code ambazo unatakiwa uzijue. Utulivu. So kuna watu utulivu. Utaona wapi? Ni Kaini, ni Abel, ni Abel, ni Kaini. Kaini, yes. Kaini baada ya kumuua Habili alikosa utulivu, alikuwa ni mtu wa kukimbia kimbia. Kwa hata wewe utaona unashika hiki. Mmoja awe pepo. Nani awe pepo? Okay. So okay, sawa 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 ndugu wangu, nimekuelewa. Okay. So okay, na malaika. Tumtafute na malaika basi, watakimbilia malaika hapa. Okay, namtafuta na malaika mmoja. Malaika mmoja aje basi. Malaika vipi?
Anakata kwa Gabriela.
Okay. So hawa wako ni mapepo yako elfu mara elfu mara elfu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And hawa malaika pia wako elfu mara elfu mara elfu. Si mnakumbuka mapepo yako mengi yanatafuta sehemu za kwenda. So huyu ni malaika, yeye anatafuta sehemu ya kwenda. Akifika hapa anakuta hili ni pango la wanyang'anyi. Maana huyu hayupo kwenye nafasi, hajafungua mlango. Yaani sisi ni first born wa Mungu. Wakati huo malaika wamekaa huko mbali kabisa. Nimeruka. Okay. So huyu atakuja hapa ambaye ni malaika. Anachungulia hapa jinsi ya kuingia haoni. So anachokifanya anaenda tu kumsaidia huyu ambaye kwa sababu ndio nyumba yake. So anakuwa anaishi home always. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefuta roho ya mapepo. So mmepata picha kidogo eh? So pango la wanyang'anyi muda wote linapelekeshwa. Twende klabu hilo hapo. Twende kunywa pombe hili hapa. Umekutana sijui na baba anayetoa hela sijui nini nini, ampata milioni 1. Chukua milioni 1 hii hapa, wanakuibia nyota huyu hapa. So unakuwa wewe ni pango la wanyang'anyi. Muda wote unapigwa huku huku. So utagunduaje hili ni pango la wanyang'anyi? Cha kwanza, leo yani nilikuwa naenda sehemu fulani nimeibiwa bwana, nimeibiwa wale. Mawazo anayotuwazia Mungu ni mawazo yaliyokuwa bora kwenye neno lake. So whatever we are doing, chochote ambacho tunakifanya, Mungu anatuwazia yaliyokuwa mema na bora. Yesu asifiwe sana.
Amina.
This loud. Shetani cha kwanza ana kitu kinaitwa mkwara. Ukishake tayari ushaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani cha kwanza kabisa anakuja na kitu kinaitwa kwara. Ukishake tu ndipo unapoondoka. Utasema wapi? Wakati Daudi anapigana na Goliath, cha kwanza kabisa Goliath alitukana miungu ya nani? Alimtukana Mungu wa Daudi. Baada ya kumtukana, maana yake sasa unapata hasira. Ukishapata hasira pale pale unaingia uchungu. Ukiingia uchungu anakutandika. Very tricky. Si ndio? So the same to this. Ile ile method ambayo tunaiona huku ambayo Balak anamuita Balaam, tena anawatuma wazee wa Midian, au Midian walikuwa wanaabudu Mungu Baali. Kwa ni wale wanaoaminika wazee. Nendeni mkaongee na Balaam bwana, anilaanie wale watu. Sasa kama anamtuma, maana yake huwa analaani mara nyingi. Wewe umelaaniwa mara ngapi na babu yako? Umelaaniwa mara ngapi na mama yako? So kumbe kuna roho ya Balaam na ya Balaam huwa inaingia kwa mama afu inatoa laana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akawaacha na wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakaanguka kwenye zinaa na wale watu. Nini kilifuata? Walikufa watu elfu mara elfu mara elfu. Kumbe walitoka kwenye nini? Nimeeleweka kidogo?
Amen.
Nimeeleweka kidogo?
Amen.
Na mwisho, kabla tuingia kwenye maombi.
Mwokozi, nipe hatua moja.
Rapo koroboshi kataya rikarabashindarabasenebota rapo koroboshi katika jina la Mtakatifu wa Nazareti aliye hai. Tumetolewa kwenye nafasi Baba. Baba, tunaita nafasi zetu Baba, tunaita ile nafasi ile ya pale Edeni, ile nafasi ya utajiri tunaiita sasa ile nafasi ya heshima Baba, tunaita.
Wako tuko unasaidia, lakini wewe ni Mungu wa maagano. Tuko mbele zako, agano letu na wewe Mungu ni kukuabudu. Katika jina la Yesu Kristo, fanye kazi katika maisha yangu.
Nilifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nilifurahia waliponiambia na twende.
Akaniadi hapo hapo kwenye group. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kawa mwanzo ndo nikakutana tena na brother yangu huko. Kwa hiyo nilifurahi sana bondi ambayo Yesu aliitengeneza akatukutanisha tena kwenye njia nyingine tena ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja nataka niwaambie dada zangu na kaka zangu tuliopo hapa. We are not wasting time. Bwana Yesu asifiwe. Hatu waste time kabisa. Yaani kitu kimoja nikuhakikishie, yaani ukichagua kumtumikia Mungu, kuna neno linasema ukichagua kumtumikia, yaani ukichagua 1 2 3 baba. Leo hapa kwenye picnic Masai Garden, baba namwacha hapa, nikitoka mimi kuna ile gate mimi simbebi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna.
Zinaa ni kizuizi kikubwa sana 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 katika maisha yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Zinaa inaongeza maagano mbalimbali tofauti na maagano ya asili tulikozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila ambao uliwahi kuzini, ujue kwamba uliingia katika agano na familia, aidha kwa kujua au kutokujua hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo tunapokuwa tunahangaika,
Umesema katika Mwanzo 1:28 ya kwamba utabariki, tutatawala, tutatisha. Kwa jina la Yesu Kristo umesema tuzae sana, e Bwana. Kuzaa sana maana yake ni kuwa na makampuni mengi, ni kumiliki mabiashara makubwa, e mfalme wa falme, ni kuwa viongozi wakubwa katika jina la Yesu Kristo wa Lakini sasa ili tupate kuwa juu. Watu wana kitu kinaitwa, nenda kwenye shughuli moja, tuko na Kemo, wana zile indoor worshiping. Of course, mniombee, mimi ndio tamaduni wako hawa Mungu kwa damu ya Yesu na sadaka